Na tena kwa mara nyingine kwa Zari the Boss Lady na Wema Sepetu. Hii imetokea baada ya kusambaa video ya Zari ikimwonyesha kuwa akizungumza kuhusiana na issue ya ex wa Wema Sepetu anayejulikana kwa jina la Piki, baada ya kuandika posti ambayo ilikuwa imemkera Zari kinoma noma. Kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho alikifanya Piki ikampelekea Zari kuingia kupitia Insta story yake na akazungumza mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine mashabiki wa Zari wakaona kwamba hapa basi Zari itakuwa amevurugwa kinoma noma. Na kile ambacho alikifanya Piki bana ni baada ya kuandaa party yake ambayo inajulikana kwa jina la White Party. Mwisho wa siku, miongoni mwa watu ambao wameonekana kwa kiasi kikubwa ni Zari the Boss Lady kupitia posti ambayo alikuwa ameposti, si ndio? Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, na Zari akaamua kuiweka sawa hii issue kwa kuonyesha baadhi ya chati ambazo alikuwa na chati na rafiki yake ambaye anajulikana kwa jina la William. Na mwisho wa siku bwana, kwenye zile chati ambazo alikuwa amezionyesha kupitia Instagram page yake ni kwamba hakukuwa na maelewano yoyote yale ama makubaliano yoyote yale kati yake pamoja na mtu mzima Piki ambaye anajulikana kwa jina la Piki kupitia Wema Sepetu. Nazungumzia kwamba Wema Sepetu alikuwa amewahi kudate na Piki, na mwisho wa siku bwana, mbanga zikadi nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kile ambacho amekiandika Zari kupitia Instagram page yake kikafanya watu wengi sana washangae na kuona kwamba kweli kwa namna moja ama nyingine Piki atakuwa amekosea kinoma noma. Sasa kupitia Instagram page ya kwake Zari aliposti chat ambayo ilianza kama hivi. Ilipostiwa ile posti ambayo alikuwepo Zari, na ile posti bana ilikuwa inasomeka kama hivi: Piki and Zari White Party in Malawi, Lilongwe, au sio? Na ikasemekana kwamba tarehe 15, au sio, Oktoba itakuwa ni Ijumaa, na kiingilio pale kikawekwa kiasi cha shilingi 10,000, alafu 50,000 ni VIP. Na mwisho wa siku bwana, hiki kikamkwaza sana Zari kuona kwamba brand yake inatumiwa bila uangalizi ama bila makubaliano maalum, kwa sababu Zari ni mtu ambaye mwenye brand yake ni ambassador wa makampuni mbalimbali. Kwa mwisho wa siku, kama utahitaji basi kutumia jina lake ama utahitaji kutumia chochote kile ambacho kinahusiana na yeye, brand yake inatakiwa muwasiliane. Kwa kile ambacho amekifanya Piki kamfanya Zari akeleke kinoma noma. Chat zikaanza kama hivi: is this true? Ikajibiwa no, alafu akasema kwamba where did you see it? I have my own part in SA, I'm September. Alafu some sent it to me to ask if it not fake. Fake. I knew that guy always post fake posters. Na kile ambacho alikuwa amekizungumza hapa rafiki yake Zari ni kwamba alikuwa amesajabu sana kile ambacho amekiona kupitia mitandao ya kijamii, ndio maana akamuuliza ya kwanza ni kwamba ni kweli hii posti ambayo nimeiona kweli utakuwa na show hiyo tarehe 15 siku ya Ijumaa, mwezi wa 10? Zari akasema hapana, na akasema kwamba umeiona wapi hiyo posti? Na akasema kwamba yeye mwenyewe ana party yake ambayo itakuwa ni mwezi wa 9 na itafanyika pale SA, nazungumzia South Africa ambapo anaishi. Na mambo akadi mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza muda huu hapa kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sikiliza, hii ni zaidi ya burudani kwa sababu tumekusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kila mwanamke kwenye upande wa social media, story zote zile ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii zinakusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Call me Otman Rogers, nifuate pia kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers. Utakuwa pia umetisha kidogo mwanamke, pia tu follow kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kidogo mwanamke the same. Lakini pia tu na kushauri pia tu, kwa sababu hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo anakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kwenye upande wa burudani, si ndio? Sasa sikiliza, na kushauri usubscribe muda huu hapa pia na kugusa alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story zote kubwa ambazo zinafanya vizuri kidogo noma zina make headline kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG katika mwaka huu 2020 na moko, si ndio? Sasa hii tushakumilikisha kuwa ni koko kabisa. Chenye unataka kufanya right now ni kuhakikisha kwamba unaendelea kushare kwa washikaji zako zaidi na zaidi, kwa ndugu zako, jamaa, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Thanks so much. Umeitisha kinoma noma, si ndio? Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.